Bado imesalia kufungwa. Kwako Manzu.
Asante sana Ken Gachuhi, bila shaka basi tutarudi kwako baadaye ili uweze kutuarifu na yanayojiri hususan katika maeneo hayo ya Free Area katika sehemu ya Nakuru. Kumbuka hiyo ni barabara kuu ya kutoka Nakuru kuelekea Naivasha hadi hapa Nairobi na pia kuelekea maeneo ya Eldoret, ambapo hapo awali kulikuwa na makabiliano makali baina ya wenyeji maeneo ya Free Area na vile vile maafisa wa polisi, lakini maafisa wa polisi wameweza kutumwa kwa wingi ili kuweza kudhibiti baadhi ya waandamanaji hapo. Moja kwa moja basi, hali ikoje katikati mwa jiji la Nairobi? Mtazamaji, tunaarifiwa kwamba hali ni shwari na shughuli ama biashara nyingi zimesalia kufungwa katikati mwa jiji la Nairobi kufuatia kugoma kwa wahudumu wa matatu kote nchini, na kulingana nao kwamba watu wachache pia wanahofia kuporwa iwapo maandamano huenda yakafanyika na kukawa na watu wengi zaidi. Mwanahabari Alan Ochanda bila shaka yuko katikati mwa jiji la Nairobi na sasa tunaungana naye ili atueleze na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa. Ochanda, nadhani unanipata vyema kabisa. Hali ikoje kuanzia asubuhi? Kulikuwaje Nairobi? Watu waliamkia nini? Je, usafiri ulikuwepo hapo awali? Na je, kuna Wakenya ambao wamejitokeza katika maeneo yao ya shughuli za kikazi au hata biashara?
Naam, Manzu, tangia asubuhi tumekita kambi hapa kuanzia mwendo wa saa 12 tukiweza kuzuru kila pembe ya jiji kuu la Nairobi, na hapa ninaposimama ni barabara ya Tom Mboya. Kumbuka kwamba barabara ya Tom Mboya iko mkabala na ile barabara ya Moi Avenue, na ukitizama nyuma yangu mwenzangu hapo watakuwa wakiweza kupiga picha upande huu wa kushoto, ni bayana kwamba maduka yote yameweza kufunga. Tukiweza kuzura hapa, maasilimia 95 ya maduka yote jijini Nairobi yameweza kufungwa. Tumekuwa na yule ambaye ni wakuu wa polisi wakiweza kuwa rai wale ambao ni wafanyabiashara kuweza kuwa wakiendelea na shughuli zao za kila siku za kibiashara, ila wenyewe tumezungumza na wale ambao ni wafanyabiashara, wanasema wana hofu kwa sababu kuna ile hofu kwamba wale ambao ni wahudumu matatu wameshikana na wale wahudumu wa pikipiki, yani bodaboda na zile teksi, wenyewe wakisema kwamba hawataki kuona zile shughuli zikiendelea ili kuweza kutoa ile shinikizo kwa serikali, kwa sababu iwapo watakuwa wakiweza kulemaza zile shughuli zote ambazo kwa njia moja au nyingine zinategemea mafuta, na hivyo bei ya mafuta inapoongezwa, wenyewe wanasema kwamba joto linateremka kuanzia juu hadi chini. Wengine wanasema kwamba iwapo maandamano yatakuwa yakiweza kushuhudiwa, basi ni yale makovu ya maandamano ya awali, kwa sababu kumbuka, wakati ambapo maandamano hufanyika, basi kuna baadhi ya wahuni ambao huchukulia ile fursa na kuweza kuwapora wafanyabiashara, wamiliki wa maduka. Ila pia kuna mvutano kati ya wale wahudumu wa pikipiki ama wahudumu wa bodaboda na wale wahudumu wa teksi za kidijitali, yani Uber na zile ambazo ni Uber motorcycles. Wenyewe wanasema wale ambao ni wahudumu wa kawaida wanasema kwamba wale ambao ni wahudumu wa teksi na bodaboda za kidijitali wamekuwa wakiweza kuchukua ile fursa kwa sababu wanapata wateja kwenye mitandao na kuweza kuwabeba kisiri. Na kwa hivyo tumeweza kushuhudia matukio kama matatu manne hivi wakiweza kuwashambulia kwa mawe, kuweza kuhakikisha kwamba wote wanashiriki ule mgomo, ili pengine wale ambao ni watumizi wa bodaboda, watumizi wa teksi, watumizi wa magari ya umma, wao wakiweza kutoa ile shinikizo kwa serikali ili kuweza kuwa wakiteremsha ile bei. Na hivyo Manzu, ukitizama nyuma yangu, hii si kawaida. Barabara kama hii ya Tom Mboya, kwa kawaida magari ya uchukuzi wa umma huwa yamejaa hapa na katika barabara nyingine na vile vile ambao ni vituo vya matatu. Ile ukitizama hali si kawaida. Hakuna gari hata moja. Ukiangalia ni magari mawili matatu ya kibinafsi na ambayo sio teksi, kwa sababu wako ange kuhakikisha kwamba wale ambao ni wenzao hakuna ambaye wanasema kwamba hakuna, hawataki msaliti kati yao. Ila Manzu, pia kuweza kuwajuza watazamaji wetu ni kwamba tumeweza kuona wale ambao ni maafisa wa polisi kwa wanatembea katika makundi, wengi kwa mguu, wengine katika magari yao zile Land Cruiser, na wengine wakiweza kutumia zile farasi kuhakikisha kwamba pengine hali inasalia kuwa ya amani na hali inasalia kuwa shwari, kwa sababu awali pamekuwa na ile hulka ya wahuni kuweza kuchukua fursa na kuanza pengine kuendeleza vitendo vyao vya kihuni, uporaji, kuwa pengine kuwajeruhi wengine ambao hawahusiki kwenye maandamano ama kwenye mgomo kama huu. Na hivyo tumeweza kuona makumi ama mamia ya polisi wakiweza kuzuru tu mitaa ya jiji la Nairobi. Ila pia tumeweza kuwa tukiweza kuzuru zile shule.
Kumbuka hapo jana nyingi za shule ama shule zote ziliweza, zile shule hasa za kutwa, wameweza kutoa ile onyo kwa wazazi kwa wasiwaruhusu wanao kuweza kufika shuleni hii leo, iwe wanatumia mguu au wanatumia mabasi kuweza kufika shuleni. Wamesema kwamba ile kuweza kuwa watahadhari na kuwa wakihakikisha kwamba wanao wanakuwa salama wasiweze kuwa wakifika shule. Kwa hivyo tumeweza kufika baadhi ya shule jijini Nairobi, shule kama Moi Avenue, Nairobi Primary, zote zimesalia kufungwa, hakuna shughuli yoyote ya masomo ambayo imekuwa ikiweza kuendelea. Ila Manzu, bado tuna kita kambi hapa kuweza kuhakikisha kwamba tunamjuza mtazamaji wetu kila tukio linapofanyika hapa jijini Nairobi na viunga vyake. Manzu.
Asante sana. Huyo ni mwanahabari mwenzangu Alan Ochanda akiwa katikati mwa jiji la Nairobi. Ametupa picha halisi kuanzia asubuhi hadi hivi sasa, na hasa akiangazia shughuli za biashara ambazo zimekwama ama maduka yamefungwa, lakini kwa upande mwingine pia amegusia swala la wahuni wale ama